Tena tumerudi tena Swahiba, what's up, what's popping? Karibuni tena kwenye episode nyingine moto kuliko pasi.
Episode.
Ukipenda, hii ni episode 7.
Ehe.
Ukipenda niite Mkamburi, ukipenda niite kwako. Nenda nikaja ama nisije.
Ah!
Hala.
Hey! Ndio inaitwa invite hiyo bana. Eh? Ushakaribisha yani.
Umesikia nimesema huenda nikaja ama nisije bana.
Haya. Haya basi.
Ha, tuambie.
Ehe, mimi naitwa Faiza na pia waweza kusubscribe kabla hatujaanza kwenye mada yetu ya leo. Waweza kusubscribe na pia turn on notification bell. Pia kama wataka kukomenti, komenti mwanangu. Yeah?
Tunapenda sana tukisoma comments zenu, yani zinatupatia raha. Alafu pale Instagram na TikTok piteni pale pia mwende mkatufollow, alafu pia TikTok mtu follow na mlike ile content. Na kama kuna suggestion, pengine kuna vitu mnataka kuangalia na kuona, tafadhali talk to us. We are friendly batch na tunapenda sana kusikia kutoka kwenyu.
Mashosti maswaiba ndo sisi basi.
Masoga zetu.
Haya basi.
Susa hapo. Watu wa kule Lakeside.
Mbona umefika mbali?
Watu wa Lakeside wanasemanga hivyo. So anyway, siku ya leo maswahiba tunataka tuwapatie tips.
Eh.
Mamdogo na shangazi tupo site. Tunataka tuwapatie tips. So tunazungumzia jinsi ya kuwa side chick, mpango wa kando, ama ukipenda nyumba ndogo ile ya Zuchu.
Ai! Kwanza wacha nikwambie hiyo nyumba ndogo kwetu imekubaliwa.
Yeah.
Kama ni kwenye ndoa inakubali.
Sasa lakini hapa tuzungumzie ndoa dadangu. Hapa hamjaoana.
Ah, kwa hivyo siolewi.
Haujaolewa.
Ah, mi sidhani, mi siawezi mwanangu.
Dadangu hujaolewa.
Sijui kama naweza kuyafanya hayo jamani.
Hujaolewa na yeyote. Mwanamume amekuona, akakupenda, ana mke, anakuambia vizuri kwamba mimi sidhani kama ikifika nitaongeza mke wa pili, lakini
Ehe. Kwa hivyo tunafanya zinaa.
yes.
Yeah, jamani. Badili ya roho ipige hivi, enda hivi.
Roho yaenda pa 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 na mambo mengine pia anaenda ta ta ta.
Utakufa mwanangu, utakufa.
Kwa hiyo wasema mambo hayo huyafanyi.
Mimi sijui kama naweza kuyafanya, lakini sijawahi kuyafanya.
Hujawahi kujipata kwa situation kama hiyo?
Na kama kuna mtazamaji mahali wasema, angalia wasichana, ongea mambo gani haya?
Oh.
Haya mambo yafanyika.
Tena sana, tena mimi
Ndio maana tunaongea kuhusu hii mada.
lakini kwani kuna tatizo gani ukiwa mpango wa kando? Except for magonjwa. Except for magonjwa. Lakini mimi sina tatizo na polygamy. Ndio kitu watu wanapaswa kuelewa.
Wewe usisema hakuna ndoa polygamy yamaanisha una mtu umeoa bibi wa pili, wa tatu, wa nne.
Personally, I don't care, man. I don't care. Kama mmepatana na mtu wako, yeah, nyumba ndogo, side chick, side plate, you're for the side.
Haya. Nyumba ndogo side chick.
You're not the main. Yani hata ikitokea sijui kuna msiba, huitwi. Ikitokea sijui kuna party party, huitwi. Wewe kazi yako tu ni kuwa kwenye side. So, mimi nitaanza na tip number 1. How to be a successful side chick, kama kuwa kwenye mpango wa kando, alafu we ufurahi na mwanamume afurahi. Kitu cha kwanza, maswaiba zangu, nataka niwaambie hivi. Mnaona ile akaunti ya mke, akaunti kuna siku hizo watu wanafungulia mpaka watoto ma account manini manini. Usistalk mke wa yule mwanamume ambaye unatoka naye.
Kwa hivyo wa block.
Block! Yani hata usitaki kujua. Wewe block, block, block. Instagram block, TikTok block, WhatsApp block.
Block, WhatsApp block.
Kama yuko YouTube ako na page, block. Don't follow nothing. Kwa sababu kule kumfollow yule mke wa yule mtu, ndo pale unasikia sasa mmeanza ndongocha. Oh, mume wako ni naye, sijui nini. Na vile vitu havifai. You play your part.
Wivu.
Wivu unaanza kukupalilia. Manake pengine mtu anaposti pale weekend, oh, with my number one. Na wewe unajua baba nilikula.
Jamani kuna namba. Kwa hivyo nashika mkia. Nashika mkia, nashika mkia.
At the back of your mind you're like, nilikula kama hindi jana usiku, wewe mwanamume unasema nini hapa?
We.
What you talking? So usifuatilie familia yake, hata yeye mwenyewe. Usimfollow kwenye social media.
Na kwa hiyo pointi, Pia mimi hata kama mimi siwezi kufanya mambo haya. Nasema kama una roho ile ya kufanya mambo kama haya kuwa side chick nyumba ndogo.
Lakini usishtumu bana wewe, washtumu bana.
Ngoja! Wewe, kwa sababu ngoja.
Kunini?
Huko nje kuna watu kama mimi na kuna watu kama wewe.
Haya, haya basi, haya, haya, fresh barida.
Watu tofauti bana. Lakini mimi nasisitiza ile point yako. Umblock yule mwanaume kwa sababu pia watu wakifanya investigation zao kuna vile waweza kuwa pia kwenye watakupata mwanangu, utashikwa na wajua situation ilivyo, utashikwa.
Watakupata pale.
Kwa hivyo block ndio usipatika.
Utashikwa. Block, don't follow. Yani hata mtu akijaribu kupispis atahema hema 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 hema, hauko popote, no evidence, no nothing.
Ba.
Kitu cha pili, okay, una lingine ya kusema?
Mi nina pointi kwa wale ambao wataka kuwa Masai chick, Lakini hawana ile roho ya kublock.
Haya, tupe shangazi.
Tafadhali dadangu. Mambo ya kupiga picha, waona zile picha za nini nyumba ndogo zapigwa vipi? Yule ameangalia ukuta amelala.
Amelala, amelala. Unamkamatia hapo.
Yangorota ameangalia ukuta, ndo apiga vipicha vyako.
You're like, I gotta know.
Sasa vile vipicha tafadhali usiviposti kwenye mtandao.
Vipicha vibaki kwenye simu jamani. Simu tu.
Abstain. Yani najua roho ya kudunda, yani watamani kama leo, lakini tafadhali
Picha zibaki kwenye simu.
picha zibaki kwenye archives, ziingie Google Photos mwanangu, ije kama memory.
Memory ilifanyika.
Kuna slideshow. Kuna slideshow mahali, usizionyeshe mtu pia. Kwa hivyo mambo ya kuposti sijui kwa sababu watu huwa waanza vipi.
Don't leave evidence.
Wacha hiyo si haonekani. Ataanza kidole, haya aanze bega kidogo, mara ushamuona kijipaja cha sponsor, Alafu mwisho wataka tattoo.
Tattoo. Wale wa matatu, tattoo kisha,
Mwisho wataka kuposti wewe na familia yenu na paka wako ndani ya nyumba.
nataka kumpost.
Tafadhali usiposti.
Kila kitu nachanganya pale ndani.
Nishakwambia utaumia dadangu. Haya,
Mimi hata ningesema hata hizo picha msipige. Yaani evidence.
Usipige.
No evidence.
Lakini wajua kuna ile memory. Kuna wakati saa ingine wengine wataka kufanya ile blackmail. Sasa hiyo nimtumie bibi yako hizi picha. Watu wataka kufanya hivyo, ndio maana wapiga mapicha.
Okay. Okay. Sasa kitu cha pili dada zangu, mimi nawaambia. Kimbelembele, wewe umechukuliwa pale, wewe ndo mpango wa kando. Waenda kuingia pale, waanza kupika, waanza kupiga deki, wafua, wafanya, wajiingiza zile duty za bibi.
Jamani.
Wewe uko pale kupika chakula aina moja. Aina moja. Santa.
Chakula gani hebu sema?
Aina moja, na chakula chenyewe hakipikwi kwenye masufuria.
Mseto wa kandanda huu.
Hakipikwi kwenye masufuria. Ukitaka kumroga mroge wapi? Kitandani.
Unasakata dimba.
Period. Ndio maana umechaguliwa kuwa kwa sababu pengine kuna vitu yule mwanamume nyumbani kwake hapati. Sasa wewe ukianza kujitiatia yale marole ati sijui mimi nampikia, sijui ameamka kwangu namtayarishia breakfast. Breakfast kitu gani? Itisha. Order out. Watu wataleta hapa, kama tutakula ma breakfast ya sijui mikahawa gani hiyo, mikahawa mikubwa tutakula hiyo.
Soft life.
Mimi sipiki, hapa kwangu hakuliwi, sijui kupika, kucha zangu hizi zenyewe unaziona. Manake the minute umeanza kujiingiza kwa hiyo miduty ya kuwa wife, unajichomea mwenyewe. Manake hapo umejieka ina maana likely to suggest huyu mtu unataka ti umprovie me I'm a wife. Ndo mwisho wa siku utaanza kusikia mwache mke wako, sijui mimi ninakufanyia hivi na hivi.
Ati ndio amwache.
Dadangu unajiumiza.
Ndio ushafeli mwanangu, ushafeli mtihani.
Wewe pika chakula aina moja, tena usikipike ati kwa masufuria. Shakwambia production room. Period. That's all you're serving, baby. That's all you're serving. Miguu juu.
Tip number 2. Kwenye hiyo haya, tip number 2 yangu najua ni ngumu, Lakini ichukulie hiyo relationship yako na yule mwanaume kama biashara.
Biashara oya.
Wajua
We mtu wangu sasa hapo sasa.
siwezi kuwafanya kwa sababu mimi roho yangu mimi sina, lakini we kama wajua yeye atakufuata Na wewe ukubali, ujue ile ni biashara.
Chuna buzi.
Kama uko pale, hela nazo pia uwe waishi soft life mwanangu. Si ati yo chips zege, maholiday hakuna, ati yo mimi nyumba ndogo mwanangu.
Mwanangu, usiteseke.
Usiteseke nakwambia. Nyumba ndogo.
Faiza, Faiza hapo walai tisha soda alafu ulipe.
Hey. Vile ulivyosema ati oh wampikia, mwambie mimi delivery mwanangu, eh? Mimi nataka Uber Eats.
Yes. Yes.
Nataka Glovo.
Nachukua kutoka Java.
Ehe, na lavya Java mwanangu.
Bas.
Bas, yaishia hapo.
Bas.
Uhusiano wa kibiashara, kwa sababu ukianza kuweka ma feelings hapo ndani utaumia. Yule mwanaume yuwajua ameingia kwenye uhusiano na wewe yuataka nini? Atatoa kitu kimo, labda afunguke kihela, lakini number 1 kwenye list. Haya, nishamaliza.
Na nimekubaliana na wewe 100%, hata sitaki kuongeza. That is a business.
That is a business transaction.
Unamwona mtu anamdeti mwanamume wa mtu huku, lakini maisha yake yako chini, hata na bana, tusikubali.
Hata rent ya lipi mwanangu?
Hali na yuaje mwachuna napo hapo kwa nyumba yako, shame on you.
Sasa wewe umeamua hata kutreat kama bibi yake, kama mke, wewe si mke wake bwana, usifanye, usikubali.
Kama mke bana, mimi si mke wako. Akitaka mke aongeze mke wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Usikubali kufanywa mke kama mtu haja kulipia kitu chochote. Please. Sasa mimi point yangu ya tatu ni kwamba jamani, najua kwamba ni makosa tukisema hivi, lakini kuna wakati mwafaka. Simu usipige ikifika saa 12, saa 12:30, simu sijui message, sijui oh baby I miss you, my baby baby I love you. Don't do it sis. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Wewe unaweza kuwa una chat na mtu saa 3 za usiku, huku unafikiri na chat na mwenye nyumba. Kumbe mke amekufumania.
Password ndo ile, ushashikwa.
Boy amelala, mke akachukua vidole kwenye hii mi Android akafungua, unlock the phone.
Akatia dole.
Akatia dole, simu kafunguka. Mama yuko pale, wewe uko usiku saa 3 saa 4. Oh baby I miss you so much. Ashakustukia. Mnaanza kuchat na yeye sasa.
Nakwambia
Anakujibu, unamjibu. Anakujibu, unamjibu. Mwisho wa siku kesi bin kesi. Kwa hiyo hata 6 ni mbali.
kesi bin kesi. Na pia ukijaribu kumtumia ile message, pia yule mwanaume
Atakuruka, atasema mimi hata si huyu ndo yanifatafata.
atakuruka, asema mimi simjui anisumbua.
Wewe waone message mimi sikujibu. Alinianza mwenyewe kunichokonoa na hizo baby baby zake.
Na labda miela ilikuwa yaingia vizuri jamani, kama mshahara.
Hela cut short.
Haya basi.
Maisha ya mihogo ya nazi cut short. Maisha sijui ya nini cut short. Kwa hiyo hata saa 10 unless akutafute mwenyewe tena. Pia you need to be very careful. Maana unajua kuna ile time unaweza kuwa una chat na mtu alafu ukajua huyu mtu anavonijibu, sijui kama hicho kitu chakifanyikia. Huyu mtu anavonijibu, yani kama ana uchuna chuna hivi, ama ni kama si chat na huyu mtu.
Kama kuna mtu ashaonekana.
So mazungumzo yawe within sober hours. From 8 to 5, 8 to 5.
9 to 5. Uko kazi mwanangu, uko kazini.
It's like a job.
Hey, wafanya matezo. Alafu kisha kama umefika wakati hautaki uhusiano, ushapata mwingi ama ushaingia kwenye relationship, pia waweza kata uhusiano kwa kumtext hiyo usiku na kumpigia.
Mwingine nyingine sasa serious stable.
Ndio achoke na wewe, achoke na wewe haraka uende zako una nini?
Hakuna. Bana, hamna.
Mimi navifanya bana.
Mimi nitakwambia ama nitakuacha.
Mimi nafanya. Utamwacha bila kusema lolote.
Utafanya kuniona tu picha zangu ziko Instagram nimeolewa. Mimi mke wa mtu tena si mke wako.
Haya, which brings me to point number kama utakuwa nyumba ndogo mpango wa kando, ujue
3. Kujiweka.
standards ziwepo jamani, si kuvaa mitumba, mawigi 3,000, no.
Lakini sio mimi, usinitumie kama tena.
Tunavaa Brazilian human hair, manicure, pedicure kila wiki, tunakunywa champagne, malobster, yake hali ya juu bwana.
Za 70,000.
Kwa sababu ukijiweka kichipsi zege
Ndo hapo hapo utaingiza hiyo chips zege mpaka mwisho.
maisha yatakuwa magumu, sister. Hey, usikubali. Jua kuvaa hemu kwanza unakucha ama hii kazi huiwezi.
Zinakucha, mimi si mpango, mimi siwezi.
Hii kazi huiwezi.
Disqualified.
Kupiga domo tu, lakini hii kazi huiwezi.
Hizi kama kucha za msokota bangi mwanangu, hazifai, hazifai hizi.
Ona. Haya basi, kwa hivyo kama utakuwa nyumba ndogo pia you have to look the part.
Maintenance. You have to look the part, it's true.
Ndio hiyo advice yangu ya tatu.
Ma heels. Unajua kuna ma heels umevaa mwenyewe, unyele ndo hizo, ma makeups yale ya kule chini, makeup.
Unajeka high class mwanangu, pia una attract high class people.
Yeah, that's it. That's it.
Ndio hivyo. Wewe una nyingine? Pointi.
Sina hizo tatu, hizo sita, kwa maana tumewapa point sita.
Tumewapa pointi bwana.
Ni nzito, tui limeiva, tui limefurika, tui lishapika. Kwa hiyo hizo sita ziwatoshe. Kama pengine kuna mtu ana kingine cha kuongeza kwenye comments.
Tuambie kwenye comment huko chini, tutataka kusikia. Yaani labda ma potential.
Hepo hepo kwenye comment section yetu.
Wanasema never say never, lakini vile uchumi unavyoenda mwanangu itakaa.
Uchumi umetukalia kitako.
Utanipata kwenye expressway. Ngenda zangu mlolongo kule kuharibu mambo. Hey.
Tutakuona tu unatupigia tu marili yale ya ndege, unaingia ndege, unketi, alafu unatuambia I took this photo myself, solo trip.
Tete tete.
We're like, solo trip, who took the photo now? Stop lying. Yeah, so anyway.
Haya.
That's all we have for you today. Kwa hiyo kama pengine wewe bado huja subscribe, unataka kutujoin, tunasema subscribe, tunapenda wageni, alafu ile bell pale inaitwa notification bell, tafadhali click that notification bell ndio usipitwe tunapororoa, kudakua, kupakua na kupika.
Ai, na pia tafadhali share kwa marafiki, kwa ma WhatsApp group, kila mahali kama waweza.
Kila mahali.
Na pia usisahau kutufollow. Ushasema hiyo?
Bado sijawaambia.
Instagram, TikTok, Facebook bado, lakini YouTube subscribe and Iko?
No, Facebook I think iko. Yeah, iko.
Ushafungua? Haya basi.
Nilifungua. Watafute tu Swahili Dishes Podcast.
Haya, Swahili Dishes Podcast on Facebook. Haya, ni hayo tu kwa leo.
Ni hayo tu kwa leo. Kwa hiyo tunawapenda nyote. Alafu tutaonana in the next episode.
Episode.
Vibe kama
Vibe kama